Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langu jina ni Ramadhan bin Umar maarufu kama Maalim Rama. Karibu katika simulizi fupi hii ambayo itakuachia funzo kubwa sana katika kuyatafakari maisha ya dunia. Simulizi hii inamuhusu mtu mmoja maarufu sana katika ulimwengu wa kileo ambaye alikuwa akiitwa Michael Jackson. Katika maisha inatambulika ya kwamba kila mwanadamu ana ndoto zake ama ana malengo aliyojiwekea katika maisha haya. Lakini Michael Jackson alikuwa ni binadamu mwenye ndoto nyingi sana. Lakini katika ndoto zake kuu zilikuwa ni mbili. Moja ni kuwa mwanamuziki mkubwa zaidi duniani wa pop. Lakini ndoto yake kuu ya pili ilikuwa ni kuishi miaka 150. Haya. Sasa baada ya kufanikisha ndoto yake ya kwanza, ile ya kuwa mwanamuziki mkubwa duniani wa pop, kwa ufanisi mkubwa akiwa na miaka takriban 25 tu, hapo aliamua kuanza kuwekeza kwenye ndoto yake ya pili ambayo kwa wakati huo ilikuwa ndiyo takwa lake kubwa. Na tukumbuke, unapotaja miaka 150 unazungumzia karne moja na nusu. Sasa ili aweze kuishi miaka 150, yani karne moja na nusu, aliamua kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, aliajiri madaktari binafsi 12 wa kumchunguza mwili wake wote hadi nywele na kucha kila siku. Jambo la pili, ilikuwa ni lazima chakula chake kipitie maabara kupimwa kabla hajala. Lakini jambo la tatu, aliwaajiri wataalamu takriban 15 kufuatilia mazoezi yake, kazi zake na kila jambo alilofanya kila siku. Jambo la nne, alitengeneza kitanda maalum kilichokuwa na uwezo wa kufanya regulation ya hewa. Yaani, katika jambo la kushangaza ni kwamba Michael Jackson alilala kwenye kitanda ama mashine maalum inayoitwa Hyperbaric Modular System. Inaelezwa kuwa mashine hii hutoa hewa safi kwa 100% na kumfanya mtu ajihisi vizuri kabisa. Mnamo mwaka 1986, picha zilizozagaa zilimwonyesha Michael Jackson akiwa amelala kwenye mashine hiyo. Kwa mujibu wa CEO wake wa HMS, Adriana Garay, anasema Michael Jackson alinunua mashine hiyo mnamo mwaka 1994 na hii yote ilikuwa ni harakati za kupambana na uzee. Katika jambo jingine alilojidhatiti nalo la kuhakikisha anafikia ndoto zake za kutimiza miaka 150, Michael Jackson aliandaa vijana takriban 50 ambao walikuwa tayari kujitolea viungo vyao kama angepata dharura yoyote. Yaani, kwa mfano, ikitokea moyo wake umefeli, basi kusipatikane tabu ama mzunguko wote wa kumtafuta mtu ambaye atampatia kiungo hicho. Vijana hao 50 aliwalisha na kuwatunza na kuwalipa mshahara hata kabla bado hawajaingia katika kazi yao rasmi. Hey. Sasa baada ya kuyafanya hayo yote, alikuwa na uhakika kabisa wa kuishi karne moja na nusu bila mashaka yoyote. Lakini mnamo Juni 25 mwaka 2009, akiwa na miaka takriban 50 tu, moyo wake ulizima ghafla na ndoto yake ikawa imefika mwisho. Timu ya madaktari wake bingwa 12 haikuweza kuzuia pumzi yake isiondoke. Wale watu 50 waliowekwa standard by kumpa viungo hawakuweza kumsaidia.
akazima ghafla kama taa. Hapa ndio utakumbuka yale maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayopatikana katika Suratul Waqia aya ya 83 na kuendelea, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, falaula idha balaghatil hulqum, yawaje basi itakapofika roho kwenye koo, wa antum hina idhin tandhurun, na nyinyi wakati huo mnatazama. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, na sisi tuko karibu zaidi naye kuliko nyinyi. Falaula in kuntum ghaira madinin, na lau kuwa nyinyi hamumo katika mamlaka yangu, tarji'unaha in kuntum sadiqin, kwa nini hamuirudishi hiyo roho ikiwa nyinyi mnasema kweli? Sadaqallahu alazim. Sasa pamoja na jopo lake la madaktari 12 aliowaajiri na ongezeko la madaktari wengine kutoka California na Los Angeles, hawakuweza pia kuokoa maisha yake. Hebu tafakari ndugu yangu, mtu ambaye kwa miaka takriban 25 alikuwa hawezi kunyanyua nyayo wake bila ushauri na ruhusa ya madaktari wake, akawa kafika mwisho bila kutimiza ndoto yake ya kuishi miaka 150. Safari ya mwisho ya Michael Jackson ilishuhudiwa moja kwa moja na zaidi ya watu milioni 3, rekodi ambayo haijavunjwa hadi sasa. Yeye ndiye mtu aliyepata kuagwa na watu wengi zaidi katika historia ya dunia tangu enzi za Firauni. Unaambiwa usiku wa kifo cha Michael Jackson, mitandao takriban mitatu haikufanya kazi kabisa. Yaani Michael Jackson alifariki saa 3 na dakika 15 usiku. Mtandao wa Twitter ulishindwa kufanya kazi kwa sababu ya asilimia 15 ya tweet zote zilitaja jina la mtu mmoja, Michael Jackson. Mtandao wa Wikipedia nao haukufanya kazi kwa sababu watu wengi walikuwa wanasoma wasifu wa mtu mmoja kwa wakati mmoja, Michael Jackson. Watu wengi walikuwa wakipashana habari kuhusiana na kifo cha Michael Jackson. Unaambiwa hata mtandao wa Google ulivunja rekodi ya matumizi yake kwa siku hiyo. Huyo ndio alikuwa Michael Jackson aliyetaka kupambana na kifo, lakini wapi bwana, hakuweza hata kufikia nusu ya umri aliyoupenda kuishi. Mtu aliyekuwa na uwezo wa kufanya lolote ili aweze kuishi umri autakao. Ewe ndugu yangu, na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kujikita katika matendo mazuri ya kumridhisha Muumba wetu na kuitumia vizuri rasilimali aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya uhai, kwani uhai na uzima tulionao ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sio kwamba tunastahili kuliko wengine, ama sio kwamba tumejitunza kuliko wengine. Hapana, ni kwa neema tu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata hatma ya maisha yetu vipo mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ishi kwa upendo na kila mtu. Ukipata madaraka usiyatumie kunyanyasa wengine,
Kwani pumzi ulionayo ni zawadi tu kutoka kwa Mola wako, hivyo itumie vizuri zawadi yako. Wa ila huna yakfi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.